Chaguo letu la kwanza ni Dr. Samia. Hilo liwe jawabu letu kwao. Chaguo letu la pili liwe ni Dr. Mwinyi. Hilo liwe jawabu letu kwao. Halafu hizo tantarira zao wataendelea nazo, watajabadika picha huko, watajiposti kisha watajipostua. Sisi Oktoba tunaenda kutiki. Na nataka niwaambie wanachambani, nyinyi muna bahati, muna wamama wawili kwenye jimbo lenu, mnachagua wamama wawili. Tunaenda kumchagua Dr. Samia ni mama, tunaenda kumchagua na Mama Bahati. Sisi katika imani yetu tuliambiwa hivi, mama tunampa nafasi ngapi? Tatu. Iko hadithi ambayo ni sahihi kabisa, ambayo inaaminika. Mtume aliulizwa kati ya mama na baba yupi ni mtendee wema zaidi? Mtume akamwambia umuka summa umuka summa umuka summa abika. Hiyo ni hadithi. Akamwambia mfanyie mamako, mama yako, mama yako, halafu ndo akaambiwa babako. Alisema Mtume mara tatu. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hatuna sababu kama waumini na maelekezo ya dini. Kwanza ni kumpa heshima mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini na kwa jimboni kwetu ni kumpa heshima mama yetu Mama Bahati kama mwakilishi wa jimbo hili. Nataka niwaambie wananchi wa jimbo la Chambani, mimi kwenye serikali hii ya awamu ya 8 nimebahatika kuwa na dhamana za waziri wa utalii na waziri wa elimu. Mheshimiwa Bahati nimefanya naye kazi, ni mwakilishi pekee kutoka Pemba ambaye amebahatika nafasi mbili, kuwa mwakilishi wakati huo kuwa mbunge, dogo hilo. Na nafasi hii alichaguliwa kwenye muhimili wa baraza la wawakilishi ya ubunge. Hii inaonyesha muna mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na ndio maana mule barazani wawakilishi wote tukamchagua yeye akatuwakilishe kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie kuna mzee wangu aliimba na mpaka kesho huwa naangalia ile clip, anasema bahati umeshapewa wenzangu musitupe. Kwa hiyo bahati tunaye Chambani tumepewa, musije mukamtupa.